Odi.
Karibu, karibu.
Ah, mwenyekiti.
Ah, karibuni jamani.
Asante.
Karibuni wageni.
Haya, asante.
Karibuni.
Yes.
Asante.
Mwenyekiti, sisi ndio wale wageni tuliokuwa tupigia simu kwamba tutakuja ofisini kwako kwa ajili ya kufanya utafiti. Tuna wanachuo kadhaa ambao tumeongozana nao. Kwa hiyo tumekuja na barua maalum kutoka kwa mkuu wa shule kuja kufanya utafiti wa mitishamba, dawa za asili kwa ajili ya kuhudumia huduma za kibinadamu zaidi. Nimeongozana na Mwalimu Nasibu, mimi mwenyewe naitwa Madam Leti, tukiwa na wanafunzi.
Sawa.
Tumekuja na barua maalum ya kuwaelekeza kufika kwako.
Basi sawa sawa, hapo nimewaelewa.
Sasa ndugu mwenyekiti, barua tuliyokuja nayo kutoka huko hii hapa.
Mimi nimewaelewa. Karibuni kijiji cha Njeula. Najua mambo mnayoyafanya, mnafanya utafiti kwa sababu ya maradhi yetu yanayotusumbua. Sawa? Sasa mimi nawaombea mfanye utafiti wenu vizuri, basi itakuwa vizuri. Mmenielewa jamani?
Tunashukuru sana ndugu mwenyekiti kwa kutukaribisha. Wanafunzi kama hivyo mnavyosikia, tumekaribishwa.
Sawa mwalimu. Asante sana. Amatufa. Amatufa. Jamani, msione huu ujio wa ghafla. Huu ujio wa ghafla nadhani hata wenyewe mnauelewa. Wamekuja kutembea kwenye mazingira yetu. Wamekuja wanafanya utafiti wa madawa misituni humu. Wamekuja na barua. Mbona umeichoma tena hiyo?
Jamani, mnaonaje tukipumzika kidogo?
Ah, Chomboko. Tumetoka hapo tu rafiki yangu. Mbona kwa hivyo? Hebu twendeni jamani. Umechoka tu, umechoka jamani mai.
Ah, Dallas, wafikiri huko tulikotoka padogo. Hem, tupumzikeni bwana.
Ah, mimi natembea. Twendeni nyie.
Jamani, Dallas, kama unaenda bwana wewe nenda. Njia hiyo hapo nyeupe. Kwa jamani, anataka kupumzika twende tukapumzike pale. Usitaka kwenda, mwacheni atembee. Ambao amechoka kama mimi twende tukapumzike.
Sawa Chomboko.
Ah, twendeni nyie.
Ah, wewe nenda bwana.
Yaani walimu wapo hapo tu. Hawasemi chochote yani.
Dallas. Unajua watu tumechoka sana. Walimu ni kama wazazi wako, wanaangalia usalama wa wanafunzi wote hapa. Kwa hiyo kama tumechoka twendeni tu tukapumzike. Haina haja ya kelele.
Madam Leti, nyie mnapenda sana kumsikiliza Chomboko.
Hapana, tuko hivyo unavyofikiria. Sawa mwanafunzi.
Okay,
sisi tuko kwa ajili ya usalama wa wanafunzi wote hapa.
Sawa.
Sawa. Sasa hivi ni muda wa kwenda kunywa maji. Tupumzike, tuanze safari tena. Sio kukaa tena kupiga mabishano mengi na nini. Wanafunzi. Choka. Jamani, huku pazuri au wenzangu mnapaonaje?
Pazuri kweli.
Yaani panapendeza.
Wewe nawe uzuri tuachie huku huku. Huku tumekuja kwa ajili ya masomo. Maana wewe ukawahi kuhamia huku.
Ah, nihamie huku nije kubakwa kwa sababu.
Hapa tumekuja kupumzika, hatujakuja kubishana. Tupumzikeni.
Picha bado hujazoea wanafunzi wako bwana hao.
Hapo kwa kubishana hapa. Kazi kushindana tu.
Sorry, the person you are trying to reach has a voicemail box that has not been set up yet. Please try your call again later. Goodbye.
Chomboko, amka, wanaume hatuoti. Safari inaendelea. Amka twende Chomboko.
Okay.
Wanafunzi, ule msitu tulisema kwamba yani tunataka tuje tutembelee, tujifunze mambo mbalimbali ya kutengeneza madawa ya asili ili tusaidie jamii. Ndio huu hapa. Ila mimi ninachotaka, tumeingia kwenye kijiji cha watu. Kama tumeingia kwenye kijiji cha watu, wanafunzi, nataka tuwe makini. Sitaki mchezo. Kutiwa aibu sitaki, au sio? Hasa hasa kabisa mimi nasema kuna wanafunzi wengine hapa wana mahusiano na sitaki kuleta mahusiano kwenye kazi. Tumekuja kujifunza jinsi ya kutengeneza madawa ya asili ili tusaidie jamii. Ila sitaki kutiwa aibu sana mimi kama mimi mwalimu wenu. Naomba mnisikie. Sitaki mchezo. Dalazi, hasa hasa wewe. Maana wewe wenzako akisema unakuaga sana na hasira sana. Mimi hasira sitaki. Mimi ninachotaka wote tulivyokuja huku tuwe makini, tuwe pamoja, tusikilizane. Mwenzetu akisema kitu inatakiwa tumsikilize. Sio huyu anasema hichi, huyu anasema hichi. Sitaki ijirudie hiyo. Naomba tuwe makini wote, mnisikilize mimi kama mimi mwalimu wenu na mwalimu Madam Leti, ili tuende jambo letu lifanikiwe. Na mleta Madam Leti atoe na saa zake mbele hapa.
Asante. Mama, mama, mama huyo.
Mama, Mama, mama huyo, mama, mama huyo, mama.
Mama hilo. Wanafunzi oe. Oe. Wanafunzi tupo? Tupo. Mna furaha na ujio huu? Sana. Sasa kama alivyosema Mwalimu Nasibu, tumefika eneo husika, eneo la tukio. Tuna dakika 30 za kuingia msituni, kila mmoja akatafute kilichotuleta hapa. Nadhani kila mtu anaelewa. Sawa wanafunzi?
Sawa.
Basi tuna dakika 30 tu za kuja hapa na kila mmoja atetee maksi zake. Sawa. Sawa wanafunzi?
Sawa.
Haya, tuanzeni zoezi letu.
Sawa.
Wanafunzi, nadhani tumesharudi. Je, mmetimiza maagizo tulioagiza?
Ndio mwalimu. Madam.
Mbona naona kama hapa tujatimia, wengine wako wapi?
Kwani darasa iko wapi?
Tulishaambizana kwamba tuwe pamoja.
Wale pale.
Haya mambo nilishaongea, si umeona mwalimu?
Nadhani tumetimia. Hakuna aliyekuwa yupo tena hapa.
Mbona kama hatujatimia?
Nani hayupo kwani?
Halima hapa hayupo.
Tulishaambizana kwamba tuwe pamoja. Na mwenzenu sasa yuko wapi? Sasa mnaona kwamba mwenzetu ameshapotea na hapa hatuondoke mpaka Halima amepatikana.